Tanzania kupitia Wizara ya Maji itakuwa na mwenyeji wa maadhimisho ya 16 ya siku ya bonde la Mto Nile. Wizara ya Maji kwa kushirikiana na Secretariat ya Bonde la Mto Nile kwa maana ya Nile Basin Initiative au NBI inaandaa maadhimisho hayo yatakayofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Mlimani City siku ya tarehe 22 mwezi huu wa pili mwaka huu wa 2022 hapa Dar es Salaam. Mto Nile wenye urefu wa kilomita 6695 ambao chanzo chake ni Ziwa Victoria ni mrefu kuliko mito yote duniani. Mto Nile ni kichocheo cha uchumi kwa nchi za bonde la Mto Nile kupitia matumizi ya maji majumbani, viwandani, kilimo cha umwagiliaji, mifugo, uvuvi, utalii, misitu, uzalishaji wa umeme, usafirishaji na shughuli nyinginezo za kiuchumi. Ushirikiano wa mpito wa bonde la Mto Nile kwa maana ya Nile Basin Initiative unaojumuisha nchi 10 wanachama ambazo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Burundi, Ethiopia, Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Misri, Rwanda, Sudan, Sudani ya Kusini, Uganda ulianzishwa tarehe 22 Februari mwaka 1999 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ni Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maadhimisho hayo yatajumuisha takriban washiriki 1500 kutoka nchi mbalimbali duniani, wakiwemo wajumbe wa baraza la mawaziri, wananchi wanachama wa bonde la Mto Nile, mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mabalozi mbalimbali, wadau wa maendeleo, taasisi za serikali na za sekta binafsi.
Bonde la Mto Nile kama alivyosema katibu mkuu hapa, lina ukubwa wa kilomita za mraba milioni 3.2. Milioni 3.2. Na wakazi wanaokaa katika eneo hilo ni milioni 272. Kwa hiyo utaona ni kazi kubwa, sio ndogo, kwa ajili ya kuratibu shughuli hizo. Tarehe 22 mwezi Februari mwaka 1999 ndio nchi zote hapa Dar es Salaam zilikubaliana kuanzisha hii taasisi ya mpito ambayo kwa sasa hivi ina umri wa miaka 23 kwa ajili ya kuratibu shughuli zote, lakini lengo letu ni kupata kamisheni ya bonde la Mto Nile. Ushirikiano wa nchi za bonde la Mto Nile haukuanza 1999, ulianza rasmi mwaka 1967. Kwa hiyo utaona tuna miaka 55, kuna miaka 55. Nile Day ni kumbukumbu ya hiyo tarehe ilipoanzishwa, ili nchi wanachama warudie, ni kama maagano yao ya walichokubaliana mwaka 99, namna ya kushirikiana, namna ya kutumia rasilimali kwa ajili ya faida. Na hili kwa Tanzania tunaweza tukasema tumefaidi nini sasa kwenye huo ushirikiano? Katibu mkuu, mmefanya mambo yote haya mwaka 2017 mmefanya Nile Day hapa, na sasa mnafanya kitu kikubwa sana. Kuwa na watu 1500 kushiriki sio jambo dogo.